Kwa kuheshimu Mungu. Yeremia 31 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: kwa maana Bwana amemkomboa Yakobo, akamwokoa mkononi mwa yeye aliye hodari kuliko yeye. Amen. Tena Roho Mtakatifu ananirudisha hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena Roho Mtakatifu amenirudisha hapa hapa leo. Kwa maana Bwana amemkomboa Yakobo, amemwokoa mkononi mwa yeye aliyekuwa hodari kuliko yeye. Anamtosha mumikono wa aliyekuwa hodari kuliko yeye. Sutemi yetu katika somo hii leo inasema hivi: rehema za Mungu katika kuokolewa mikononi mwa shujaa aliye hodari kuliko wewe. Rehema za Mungu katika kuokolewa kwa mikono ya hodari kuliko wewe. Tunaongeza maandiko matakatifu, kitabu cha Yona sura 2 mstari wa kwanza. Biblia neno la Mungu linasema, ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake akiwa tumboni mwa yule samaki. Kifika 10, Biblia inasema Bwana akaamuru samaki amtapike Yona. Wapendwa katika Bwana, kitabu cha Yona sura 3 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema tena, neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema. Huyu mwenye neno la Bwana linakujia ni mtu mwenye alikuwa alishakuwa mtumbu ya samaki. Samaki ilishammeza, alishalaga na yeye anakufa. Biblia yangu inaniambia akatapikwa. Mungu wa rehema hakumtupa. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukautangazie ujumbe ule nikuambiayo. Amen. Naongeza ingine andiko, Mika sura 7 mstari wa 8. Biblia neno la Mungu linasema, adui yangu usifurahie, usishangilie kushindwa kwangu. Nijapoanguka, nijapokuwa gizani, Bwana ataniangazia. Nijapoanguka nitasimama tena. Sema, nijapokuwa nimeanguka nitasimama tena. Nijapokaa gizani, Bwana atakuwa nuru yangu. Wapendwa katika Bwana, Mungu ametupa somo, na somo hii Mungu alikuwa anasema nasi. Mungu amemkomboa Yakobo. Na andiko letu la msingi lilikuwa katika kitabu cha Yeremia 31:11. Biblia inasema, kwa maana Bwana amemkomboa Yakobo. Mwenye anakomboa Yakobo ni Bwana. Na Biblia inasema akamwokoa mkononi mwa yeye aliye hodari kuliko yeye. Juu ya nini Mungu ndio alikomboa Yakobo? Sababu Yakobo alikuwa na bana mu mikono ya mwenye anamshinda nguvu. Unajua bakishasema mwenye anakushinda nguvu, manake hakuna komba, wewe utasubiri tu. Wapendwa katika Bwana, tukaanza sema ya kwamba ndani ya maisha ziko hali tunapiganaka nazo zinatushinda nguvu. Ni hali uliopigana nayo mwaka juzi, mwaka jana, maisha miaka 5 hii Ni kama ni yale yale, uko unapigana na situation yenye na kushinda nguvu. Huenda ni magonjwa yenye na kukunja, umetumia kila dawa utoke ndani mpaka ukashindwa, mpaka ukashindwa toka ndani. Ni hali ya maisha ndani ya ndoa yako, ulishafanya kila kitu kusudi ndoa yako isimame, lakini vitu inakatala. Unajishusha. Siku ulijishusha nyuma nakwambia hii uchimbi haikosema ulozi. Mpaka unajiuliza nikifanya sasa nini? Siku livisha mbele ya wakati wanasema sehe mara ulozi wanaleta 19h, mimi mnakula 23h, mpaka unajiuliza nikifa sasa nini? Nikifanya sasa nini? Wapendwa katika Bwana, watu wengi wanaishi hapa, wanaishi mikononi mwa wale wanaowashinda nguvu. Ni hali ya maisha yenye na kushinda nguvu. Hali ya maisha na kushinda nguvu. Ni shomaje moya yenye na kushinda nguvu. Ulishapigana mwali yote utoke mwa ile hali ya shomaje, binakatala. Na sababu ya hiyo unahitaji mwenye anakushinda nguvu apigane na kile kinakushinda nguvu. Sijui kama mtu kunanisikia. Wapendwa katika Bwana, kuna njia ambayo leo nataka kuifundisha. Iko njia au lango ambalo mtu anaweza kupitia wala kuingilia ili Mungu amuokoe, amtoe mikononi mwa aliye hodari kuliko yeye. Ce n'est pas encore fini, c'est encore possible. Lakini siku ya leo nataka nikufundishe lango, mlango yenye unaweza ingilia ndani, njia yenye unaweza pitia wakati yenye umeishi mwali yenye inakushinda nguvu, hali yenye inakuzidi nguvu. Ulishajaribu kwa akili zako kutoka ndani unashindwa. Kuna njia unaweza ipitia, kuna mlango unaweza ingilia ambayo inaitwa rehema za Mungu. Wapendwa katika Bwana, rehema za Mungu ni mlango ambayo unaweza kupitia ili upate kutoka mwali yenye ilishaka kushinda mikononi mwa aliye hodari kuliko wewe. Wapendwa katika Bwana, Yona ambaye tumesoma katika Biblia, Mungu alimtuma Ninawi aende atangaze habari njema. Biblia neno la Mungu linasema Yona kuliko aende Ninawi, Yona akaenda Tarsisi. Biblia inasema akaingia mubato, akakata tiki yake akaingia mubato. Lakini sasa walipokuwa katikati ya safari ikatokea zoruba kubwa. Na hii zoruba kubwa yenye ilitokea, walifanya kila kitu itulie, ilishindwa tulia. Na Biblia neno la Mungu linaniambia kwamba mwisho walimkuta Yona anasinzia. Wakajiuliza mtu gani anaweza sinzia mwa hizo zoruba? Wakamuuliza wewe ni mtu gani? Akasema mimi ni Mwebrania, niko mjini nilikimbia Mungu. Na mwisho solution ilikuwa ni moya, wakamtupa Yona, wakamweka, wakamtupa katikati ya maji. Ona hali ya Yona. Moja, aliasi Mungu. Jambo ya pili, haiko tu kuasi Mungu, lakini akatupwa baharini. Zaidi ya kutupwa baharini, Yona alimezwa na samaki. Tena samaki yenye tameza mtu mzima, maana yake ilikuwa samaki yenye nguvu. Yona hakuwa na matumaini ya kupona tena. Yona hakuwa na matumaini ya kuokolewa tena. Sababu gani?
Yona alikuwa mtumbu ya samaki yenye inamshinda nguvu. Yona alimezwa na situation yenye inamshinda nguvu. Kumbuka, samaki yenye tameza, maana yake alikuwa alishanaswa. Hajua anaweza fanya nini ndani ya tumbo ya samaki ili atoke ndani. Yona alifikiwa mwisho. Lakini njia gani Yona alitumia ili apate kutoka mikononi mwa mwenye nguvu? Yona alitumia njia inayoitwa rehema za Mungu. Biblia inasema mkitabu cha Yona sura 2 mstari wa kwanza, ndipo Yona akamuomba Mungu wake tumboni mwa yule samaki. Yona alikuwa muhali yenye hawezi jitosha. Alikuwa msituation yenye inamfunga mikono, inamfunga migulu. Lakini Yona alitumia lango linaloitwa rehema za Mungu ili Mungu apate kumtosha pale. Kumbuka Yona alikuwa mgiza. Mtumbu ya samaki hamuna maampule, ni mgiza. Kama alikuwa mwestoma sijue. Yona alikuwa muyalala, mchafu. Hali yenye ilifunga Yona, hakuwa na uwezo ya kujitosha pale. Na Yona alikuwa anajua kama byangu bilishaishia hapa. Yona alikuwa anajua kama hapa siwezi tena toka hata nini ingelikuwa. Lakini mule mtumbu ya samaki, Yona sijue kama hii andiko ilikuwa imeshaandikwa, lakini hii andiko inasema Bwana amemkomboa. Mimi natosha Yakobo, mimi natia Yona. Amemkomboa Yona, amemuokoa mikononi mwa yule aliye na nguvu kuliko yeye. Wapendwa katika Bwana, kiroho tunapambana na hali zenye zinatushinda nguvu. Wakati mwingine ni dhambi yenye ulishalitenda nayo miaka inakushinda. Mpendwa katika Bwana, inawezekana unaishi mu mazingira ya kichawi yenye inakushinda nguvu, huna uwezo mle ndani. Lakini wapendwa katika Bwana, iko lango tunaweza pitia inayoitwa rehema za Mungu, zinaweza kututosha mkila hali. Wapendwa katika Bwana, inawezekana ni hali ya magonjwa yenye inakushinda. Humu muko mtu mwenye alifika musenkere. Alifika musenkere. Hapana senkere. Tangu senkere eko humu. Jeune fille anakutanana tu na paralysie na mkamata pa. Nikia nigonga mchana nikamwambia dada, jina lako ni kushinda au mtu utatafuta Mungu. Maana nimetunziwa, nimeshindwa. Mimi nakia kwa Mungu anionee huruma. Wapendwa katika Bwana, kwa magonjwa yenye inaweza kuvamia na kushinda nguvu. Inakushinda nguvu. Wapendwa katika Bwana, nafikiri na mko familia, nafikiri mko familia. Mama na watoto yake bote banakutanana na hali yenye inabashinda nguvu. Wapendwa katika Bwana, unaweza kuwa mndoa uko unapigana na hali yenye inakushinda nguvu. Mndoa umefanya kila kenye ulitakiwa kufanya ukashindwa. Wapendwa katika Bwana, unaweza ishi madeni nilisema zenye zinakushinda nguvu. Kuna mstari ya madeni yenye uko na volontaire kuilipa lakini zinakushinda nguvu. Toka mwa ile hali ilishakuwa nguvu kwako. Ishakakuwa nguvu. Wapendwa katika Bwana, lakini niko na habari njema. Ile hali inakushinda njoo wewe nguvu, lakini haiyashinda Mungu wa mbinguni nguvu. Ndio maana Biblia inasema Bwana atamtoa Yakobo mikononi mwa shujaa anayemshinda nguvu. Bwana atakuokoa na magonjwa yanakushinda nguvu. Bwana atakupigania na hali yenye inakushinda nguvu.
Kwa hali yenye ulikuta jamaa inapiga kila mtu. Nafungula telefoni yangu ma 13h leo, a 14h au 13h30 sijui. Naona waliniandikia ma message za mingi, nilikuwa siyafungula telefoni depuis jana usiku. Dada mwana ananiandikia telefoni, ananiandikia message, pasteur, mimi nikifanya nini? Français inanyoroka. Pasteur, tena balinikatala, garçon anaenda oa fasi nyingine. Ase pasteur, njo mara pili ile. Nifanye nini? Se pasteur, nilikuwa nachunga majibu mu Alpha 12. Njo majibu hii kabisa. Manake huko unapigana na hali yenye na kushinda nguvu. Haiko badada wote wanachelewa kuolewa njo wakaramusi. Kuko badada babikira bene bananyoroka, lakini wanapiganaka na seliba yenye na bashinda nguvu. Mimi naongea kweli. Au kwe mkaramusi wewe unavala mbaya na mbaya uvalake, lakini hali yenye huko unapigana nayo wena ni roho yenye litangulia mjamaa batu waole wake mule. Ni hali yenye na kushinda nguvu. Wapendwa katika Bwana, kuna lango tutapitia leo, kuko mlango tutagonga leo inayoitwa lango la rehema za Mungu. Nachokiamini ni kwamba Mungu atakupa kile kitu kinye unachohitaji miaka. Mungu atakutoa pale kwenye ulishaba na miaka katika jina la Yesu. Wapendwa katika Bwana, rehema za Mungu maana yake nini? Moja, rehema za Mungu ni Mungu kukupa nafasi nyingine. Mungu kukuakorde chance nyingine. Rehema za Mungu ni Mungu kukuakorde chance nyingine mu maisha, ndani ya ndoa, kwa ndoto zako, baada ya kushindwa. Ulishindwa mara ya kwanza, ulikuwa na vitu vikapotea, ulikuwa na kazi ukaipoteza. Inawezekana ndani ya ndoa, ndoa yako imeharibika. Inawezekana marelation zako zimeharibika. Inawezekana mwili inakutesa, mwili inakutesa. Lakini rehema za Mungu ni Mungu kukupatia accorde chance ingine, ujikute siku moja tena unatembea na miguu yako mbili. Ni Mungu kukuakorde neema ingine, ujikute tena na siku ingine mkazi, ujikute ndoa yako inashimama. We mwenye ulianguka, ni Mungu kukusimamisha mara ya pili. Ndio maana tulikamata picha ya Yona. Biblia inaniambia hapa, Yona mwenye alikuwa mtumbu ya samaki, neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili. Maana yake nini? Mungu haijalishi alikosea mara ya kwanza, Yona akatupwa mbahari, samaki ikammeza, na Mungu ndio aliruhusu. Lakini alipolia rehema za Mungu ndani ya tumbo ya samaki, Mungu aliamuru samaki mtapike, na ilipomtapika Mungu akumtupilia. Sauti ya Mungu ikamjia Yona mara ya pili, wakamwambia sikutupe lote. Mimi narudia tena, sema rehema za Bwana, sema rehema za Bwana, sema rehema za Bwana. Rehema za Bwana ni Mungu kupatia chance ya pili. Anakutosha mkitanda ya magonjwa mpaka unaanza sema kumbe na mimi ningelitembea tena, kumbe ningelisimama tena, ningeenda safari tena, ningelichuruza tena, na mimi ndoa yangu ingelishimama tena. Rehema za Bwana ni Mungu kukupa bahati ya pili na kuombea siku ya leo. Mungu akupe bahati ya pili. Mungu akupe neema ya pili. Mkila kenye ulipoteza maisha yako, Mungu akupe bahati ya pili katika jina la Yesu. Rehema za Mungu ni nini tena? Ni Mungu kukuonea huruma na kukuwezesha mara ya pili. Ni Mungu kukuonea huruma na kukuwezesha mara ya pili. Mimi naona kiana umoya anaitwa mwana mpotevu. Biblia haisemi hata jina yake, paske mwana mpotevu haisi kwa jina ya mtu.
Hata Biblia yo peke ilimchamba shindikana. Nani mwana jina mwana mpotevu? Biblia haisemi. Biblia inamuita mwana mpotevu shindikana. Huyu mtoto baba alimpatia heritage yote akaenda nayo. Kwenye alienda tena, njia zenye alienda njia za ukahaba, njia zenye alienda ni njia za ulevu, aventure. Pesa ikaisha, kila kitu ikapotea. Akajikuta anaanza chunga nguruwe na anaanza kula machakula ya nguruwe. Lakini ukiana Biblia yangu inaniambia ya kwamba siku moja alikala chini akasema, lakini mimi natesekea nini hivi? Siningaliki na baba hata kama nilipoteza bahati ya kwanza. Acha nirudie kwa baba yangu nimlombe huruma. Nimwambie baba, nilikosea, nipe bahati ya pili. Kama hautanipatia hiyo saa mtoto wako, nipatie hiyo tasa moja mbatravaere yako. Biblia yangu inaniambia kwamba alikuwa alishagashe chance zote, lakini rehema za Mungu ziliposimama, baba akamwambia, weye hautakuwa mtu wa kazi mwangu. Leo tunafanya fete, maana mwenye alipotea anarudia tena. Rehema za Bwana zinakupatia nafasi ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliharibu kila kitu, lakini rehema za Bwana zilimrudisha mheshima. Rehema za Bwana zilimrudisha mheshima. Na kuombea siku ya leo, rehema za Bwana zikurudishie heshima uliyoipoteza. Rehema za Bwana zikuikalishe pa nafasi kwenye unastahili. Rehema za Bwana zikupe kila kenye ulipoteza maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, jambo ya tatu, rehema za Bwana ni nini tena? Ni Mungu kukutendea mema hata kama ulipimwa haukustahili. Rehema za Bwana ni Mungu kukutendea mema hata kama ulipimwa ukaonekana haustahili. Sio kama mtu ananisikia. Rehema za Bwana ni Mungu kudeside, ni Mungu kukuangalia na macho ya huruma ya rehema. Sadaka zako hazistahili, lakini Mungu anakupa. Matendo yako hayakuenea, lakini Mungu anafunga macho anakupa. Ona Zaburi 130 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema, Bwana, kama wewe ungelitazama maovu yetu, nani angelishimama? Zaburi 130 3 jusqu'à 4. Mungu, kama wewe ungeliangalia maovu yetu, kama ungelituanalize, utuanalize, utushimamishe mbele hivi, utushimamishe nyuma, uangalie vinatoka mkinywa yetu, uangalie venye roho zetu zinawazaka, uangalie matendo ya kila mtu. Kama wewe Bwana, kama Bwana ungelitazama maovu yetu, nani angeliweza kusimama? Lakini kwako kuna msamaha ili upate kuogopwa. Kwa Mungu kuna Mungu anakuwa na msamaha moya mpaka ukianalizia unamuogopa. Kuna watu hawakustahili msamaha juu ya matendo yao, lakini Mungu wa mbinguni tuliporudia mbele zake akatusamehe. Mpaka ukaangalia msamaha unasema wakuogopa huyu. Sio kama mtu ananisikia. Tosha tosha mimba 5, anarudia mbele ya Mungu. Mungu anamsamehe na Mungu anamhurumia, anamuita tena mtoto wangu, mtoto wangu. Mpaka unaangalia unajiuliza, uvie na anakwae. Rehema za Mungu zinaogopesha. Mtu seve yake yote alishaua, akafanya kila kitu, anajikuta kumsalaba na Yesu. Haombe maombi hata Petro alishaomba. Anamwambia tu, Baba, leo nikumbuke mfalme wako. Yesu anamwambia hivi, aseme leo hii utakuwa pamoja nami paradiso. Petro hayafika paradiso, Paulo hayafika paradiso. Baba alitumikia Mungu miaka. Mwizi anakutana na Yesu mlango ya mbingu. Yesu anamwambia Baba, unikumbuke mfalme wako. Mungu anasamehe, Mungu anavuta seve yake. Juu alikuwa kumsalaba, juu alikuwa jije. Dunia ilimjije. Lakini Mungu anasema leo hii utakuwa na mimi paradiso.
Mimi nilifikiria benye wataingia paradiso wa kwanza batakuwa watakatifu. Memwizi ndio anaingia wa kwanza. Be wanafanya maombi ya 40 jours wangaliki huku chini. Me mwenye hayaomba hata limoya, hayomba hata mara pili. Mu maisha yake yote alikuwa anafanya kiona mlango wa kanisa anasema ba distrait hapa. One kale ka pastor. Me ule alikuwa tukala kale, ona kale ka pastor. Njoo Mungu anaingiza wa kwanza mbingu. Njoo rehema za Mungu zile. Zile njoo rehema za Mungu. Wapendwa katika Bwana, Mungu angelipima wakati ingine imani yako ni ya chini sana, lakini Mungu anakupa tu hata kama imani yako ni ya kidogo. Njoo rehema za Mungu zile. Mungu akipima maombi yako, anaangalia maombi yako, anasema hii maombi yako ni ya chini sana, me binyi huko naomba ni vya mkubwa. Me Mungu akiachilia rehema zake anasema kamata tu basi, kamata tu basi, kamata tu basi, kamata tu basi. Sio kama mtu ananisikia. Rehema za Bwana zinakufanya upokee na ukustahili. Dunia ilikukondane, lakini Mungu anavuta condamnation. Yeye hakuhukumu, anakuambia shimama. Mimi sio kama mtu kuna nisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Rehema za Mungu ni Mungu kupa bahati ya pili. Mungu anasema mimi nakupa bahati ya pili, tena navuta vyote vya kwanza. Ile samaki yenye limezaa Yona, bangilitia mu procès na Yona, ingiliambia Mungu unanionea kabisa. Unanionea kabisa. Ayo unaweza ninyang'anya chakula. Lakini Mungu anamwambia rehema zangu. Ni habari ya rehema zangu. Mimi sio kama mtu kunanisikia. Jambo ya pili. Nini rehema za Mungu zinafanya kama maisha ya mtu? Nini rehema za Mungu zinafanya ndani ya maisha ya mtu? Wapendwa katika Bwana, kitu ya kwanza, rehema za Mungu zinaleta msamaha bila makondisio. Rehema za Mungu zinaleta msamaha bila makondisio, bila masharti. Unajua kwa fiancé mwenye akitafuta alikatalaka sana hata kuitika uko mlomba msamaha akamwambia ndakusamee, lakini kesho utakia fula garde robe yangu yote. Njoo unashinda tena mai anashotea mai wapi ku 5 km, unaenda 5 km, kiko tafuta tu ni huruma. Lakini rehema za Mungu zinaletaka Mungu anatusamee bila condition. Siku taenda fasi unasikia pastor anakuambia Mungu anasema ulipe kwanza kwa ile dhambi zote ulifanyaka, lipa kwanza, toa kwanza sadaka ya $100. Unasema una kama huyu jina yake ni ESCROC, escrow huyu. Rehema za Mungu zinatupa msamaha bila condition yoyote ile. Rehema za Mungu zinatupa msamaha bila condition. Mungu akulombe hata condition. Unaweza patia Mungu nini? Unaweza korompre Mungu na nini? Rehema za Mungu zinakupa msamaha bila condition yoyote. Mimi sio kama mtu ananisikia. Angalia kitabu cha Mika sura 7 18 hadi 19. Ni nani aliye Mungu kama wewe? Asamee uovu, apita juu ya kosa la mabaki ya urithi wake. Anasamee mpaka anapita yule ya kosa yako, anakosa mwenye kuiona. Nani mwenye kosa wewe? Mwenye anaweza samee mpaka anapita juu ya makosa ya mtu. Hashiki hasira yake milele. Akikusirikia hashiki hasira yake milele. Akikusamee binaisha. Kwa sababu hufurahia rehema, ataturudia, atatuhurumia, atakayekanyaga maovu yetu. Naam, atayatupa dhambi zetu zote vilindini mwa bahari. Sikia mtu kunanisikia? Roho Mtakatifu amesema nami leo sana kuniambia hivi. Kuna watu wengi wako wanashindwa ishi neema ya Mungu na kuomba vilivyo, sababu Biko bopeke wanajikondane, wanaishi mculpabilité moya ya ajabu. Lakini Mungu amenituma nikwambie leo, iko lango utaipitia inayoitwa rehema za Mungu kukurudisha karibu na Bwana. Ni nani aliye kama Mungu wewe unayesamehe uovu, unapita juu ya makosa ya mabaki ya urithi wako? Hashiki hasira yake hata milele, kwa sababu hufurahia rehema. Ataturudia, atatuhurumia, atakayekanyaga maovu yetu. Naam, utayatupa zambi zetu zote vilindini mwa bahari. Sana kusamehe. Anakamata zile zambi zako anazituma, anakamata lijiwe, anatia lijiwe musaki na zambi zako anazifunga mle, shangata kile kilijiwe anakisukumia mulaki. Zambi zako zinaenda kule chini kwenye utakutana nazo tena. Njoo Mungu ule. Rehema za Mungu zinatupatia msamaha bila condition. Jambo ya pili, rehema za Mungu zinatuokoa kutoka mikono ya hodari kuliko sisi. Zitakuokoa kutoka mikono ya hodari kuliko wewe. Rehema za Mungu nini zinafanya? Zitakuokoa kutoka mikono ya hodari kuliko wewe. Angalia hii andiko. Habari za Yona. Yona alikuwa ameshikwa na samaki. Tena samaki alimfunga. Samaki alikuwa na droit kuambia Mungu, huyu ni mwenye dhambi, huyu alikuasi, huyu alikukosea, ndio maana uniache ni mumeze. Maana yake iko hali nyingine inaweza kukuvamia mpaka ile hali mkienda nayo ku tribunal iko na sheria. Samaki ilikuwa na sheria ya kuambia Mungu, huyu alikukosea, huyu aliasi sauti yako. Lakini samaki ikamshusha vilindini vya maji. Yona akakumbuka kitu kinaitwa rehema za Mungu. Yona alikuwa anajua kama rehema za Mungu, Mungu anaweza nipatia hata mtumbu ya samaki, Mungu anaweza nipatia deuxième chance. Hata umu mwenye nilishaona gisi mimi nakufa, nilishazikiwa na siwe jina ya kaburi yenye nanizika, hata umu Mungu anaweza nipatia second chance na kunirudisha tena Mungu, na kunirudisha tena maisha, na kunirudisha tena mkazi yake. Yona alilia rehema za Bwana. Nani ule mwalikwambia hautazala tena juu ulitosha mimba za mingi kwenu? Tunapoamini Yesu, ya kale amepita, yote amekuwa mapya. Sababu ya hiyo Mungu anaweza. Rehema za Mungu zinakutoa mikononi mwa aliye hodari kuliko wewe. Yona alikuwa amemezwa na samaki mwenye nguvu kumshinda. Hakuwa na nguvu ya kujitosha, hakuwa na njia ya kujisaidia yoyote, hakuwa na kisu, hakukuwa na kyokyote, alikuwa mikono mitupu. Lakini njia gani aliipitia kutoka mtumbu ya samaki? Yona alipitia lango linaloitwa rehema za Bwana. Biblia inasema seme katikati ya tumbu ya samaki na alimuita Bwana. Kenye mimi napendea Mungu, Mungu aliposikia, Biblia inasema Mungu akasema na samaki, akamwambia samaki uende umtapike. Maana yake Yona hata angelisema na samaki, samaki asingelimsikia. Lakini Yona alisema na Mungu mwenye nguvu kuliko samaki. Mungu akasema na samaki, samaki akaenda kumtapika. Ndio maana kitabu cha Ayubu 15:20 kinasema amemeza mali ataitapika. Sikia nikwambie, ukisoma kitabu ya Yakobo sura 2:13 utanipa sheria hii niko naongea. Kitabu ya Yakobo sura 2:13 inasema hivi: kwa maana hukumu haina huruma. Hukumu haina nini? Tuiseme mfrancais bien. Condamnation haikuwake na pardon. Unaweza kuwa uko mgonjwa, uko malaria, unasema mnikondane, mimi naomba liberté provisoire, wanakuambia hakuna vya huruma, hukumu haina nini? Kama ulistahili makosa, kama ulistahili adhabu, utapigwa tu nayo. Lakini sasa wapendwa, kitabu ya Yakobo sura 2:13 inasema kwa maana hukumu haina rehema, Kwake yeye asiye na rehema, rehema hushinda hukumu. Maana yake wakati yenye unastahili condamnation, condamnation hakuna peine yenye inakuwa na pardon. Lakini wapendwa, nini Mungu anafanya kuvuta condamnation? Toi tu étais condamné, lakini Mungu anapotumia lango la rehema linavuta peine yako yenye ulistahili, linavuta hukumu yenye ulistahili. Sio kama mtu ananisikia. Sio kama mtu ananisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni inakuwaka saa tribunal, lakini pia shetani anaenda mbele ya Mungu kama mshtaki mwenye anapeleka mashtaki. Lakini wapendwa katika Bwana, shetani wakati mwingine anaenda mbele za Mungu anamwambia, huyu unatampatia ndoa huyu. Ona kisa alishindikana. Ona madega zake na mapapa ya watu. En réalité ni mashtaka. Mungu akitaka kukutosha pale, Mungu analeta rehema. Rehema za Mungu zinavuta ile mashtaka. Sio kama mtu ananisikia. Kuna mtu mwingine ukienda mbele za Mungu, Mungu anaangalia kuliste mbinguni ya kuona cha kumi tangu unazaliwa. Mais il faut tu utoke mwa ile hali yenye uko amo. En réalité unastahili condamnation. Kenye Mungu atatumia pale, Mungu atatumia lango linaloitwa la rehema. Biblia inasema rehema njo kitu moja inavutaka condamnation. Eske mtu ananisikia? Eske mtu ananisikia? Rehema inavuta hukumu. Biblia inasema hata kama hukumu haina huruma, kitu moja inawezaka hukumu ni rehema za Mungu. Mimi sio kama mtu ananisikia. Jambo ya tatu, rehema za Mungu hutuokoa na uharibifu. Samaki ilikuwa inishafikiria ishapata chakula. Samaki ilifikiria kwamba imemeza Yona. Alikuwa condamné mtumbu ya samaki. Lakini rehema za Mungu zilimfanya atapikwe, wala hakumezwa kabisa. Kitabu cha Maombolezo ya Yeremia sura 3 22, 23, Biblia inasema ni rehema za Bwana kwamba ni kwa rehema za Bwana kwamba hatuangamie. Maana rehema zake, huruma zake hazikomi, ni mpya kila asubuhi. Wapendwa katika Bwana, ziko ndoto zenye zilishakazamishwa hapa kama Yona. Iko mandoa yenye ilishazama hapa. Ziko kazi zenye zilishazama, sante zenye zimezama. Na Mungu akikuangalia wakati mwingine hauna haki, kitu kimoja kitakutosha mwa ile kuzama, kitakupandisha tena juu. Ni rehema za Mungu. Isiyo kama mtu ananisikia. Rehema za Mungu, jambo ya mwisho, zinaleta restoration mu maisha ya mtu. Zinaleta restoration. Baba Yona alikuwa alishakuwa radié mutumishi, sababu alikuwa alishamezwa na samaki. Tena alikuwa alitupwa kama ni mosea, kama ni mumere, alikuwa alishatupwa, yake ilikuwa ilishishia pale mubatumishi, mubaprofete. Yona ilikuwa ilishishia pale. Kama Yona ilikuwa wakati ya makarte de lecteur, mbele bamutupe mbahari, alipashaambia wale watu hivi, carte de lecteur yangu hii na dokima zangu hizi mutanifikishia kazo madame. Na kama alikuwa Mkristo wa mkanisa fulani, alipasha kamata hata carte de service na anasema mutanifikishia mchungaji, mniambie kama mie umwa nilitupwaka mbahari. Alikuwa alishakuwa radié, histoire yake ilishishia pale. Ona habari ya rehema za Bwana. Mtu mwenye watu alionaka, kila mtu anasema mimi nilikuwa témoin mama. Mimi niliona kisi bwanako tunamtupa mubahari pa. Kisha nikaona samaki kinapanda kikamumeza, tukalamika shi wote. Yesu Yesu, na video hii. Video hii. Mama anaanza kilio, yo bwanangu alimeza se, na kinashuka hiki samaki, kinashuka, kinashuka. Mama anasema bilishaka ishia pale. Ule mwenye watu alisema bilishaka ishia pale.
Mtumbu ya samaki, hana kisu, hana kyokyote, akakumbuka rehema za Bwana. Mtu asikwambie bilishaishia pale. Niko natambia mtu mmoja, Mungu akaactive mode rehema zake maisha yako saizi, maisha inaanza tena na historia mpya inaanza. Rehema za Bwana. Yona lilia rehema za Bwana msamaki. Yona hayaona mtu mwenye samaki ina meza inamtapika. Lakini Yona aliamini kitu kimoja, Mungu akinisikia hapa, Mungu akinihurumia hapa, seul Dieu kuna capacité ya kuongea na hii samaki tena itapike. Ndio maana niko naongea, kuko hali yenye imekumeza samaki gisi ilimeza Yona, huna uwezo wa kujitosha ndani. Ni hali yenye ilishavamia ndoa yako, ilishavamia sante yako, na watu wanasema binaishia pale. Lakini niko na habari njema, kuna mlango yenye utapitia siku ya leo inaitwa rehema za Bwana. Maana yake Mungu akikuangalia na yua haustahili. Bartimayo anamuona Yesu anajua mie umoya, bakiangalia sadaka siatoaka, mukanisa siaingiaka, siafata Yesu. Lakini Bartimayo anajua hii upofu yangu kitu mweneza niokoa ni active mode rehema za Bwana. Akalia, mwana wa Daudi Yesu ni rehemu, mwana wa Daudi Yesu ni rehemu. Unirehemu alikuwa anatamwambia nini? Sina sadaka, nihurumie tu. Ni rehemu alitaka sema nini? Siakufataka, unirehemu tu, niko mwenye dhambi lakini unipe tu nione. Yesu hakuangalia dhambi zake, hakuangalia makosa yake. Yesu akazivuka. Yesu akampa rehema, akamwambia wataka nini? Akasema mimi nataka nione. Sababu ya rehema za Bwana alishimama akaanza ona. Sema rehema za Bwana, sema rehema za Bwana. Wapendwa katika Bwana, Mungu alinituma kwako nikwambia kwamba habiyaishia pale. Kuko mlango na kuko fungulo yenye utapitia tena. Ulipoteza kazi za maana. Inawezekana sio ulikuwa na ile kazi, ulikuwa mwavantire. Ce n'est pas un problème. Unaweza anza tena sahi na Mungu. Mungu anaweza kurudisha tena mwa ile kazi. Rehema za Bwana zinaweza kuturudisha pale. Mimi sio kama mtu kunanisikia. Huko mtu akijiangalia nasema mkazi yangu sikusaidia yatima, pesa yangu ba beneficiaire ya kwanza ilikuwa bari na bakahaba, lakini niko nataka kuambia Mungu akiactive rehema zake juu yako, tena Mungu anakurudisha. Mimi sio kama mtu kunanisikia. Zakaria 10 mstari wa 6, nami nitalitia nguvu nyumba ya Yuda, nitakuokoa na Yusufu, nami nitawarudisha kwa maana nimewahurumia. Nami nitafanya nini? Nitawarudisha kwa maana nimewahurumia. Kitafanya Mungu anakurudishia afya, kitatuma Mungu anakurudishia kila ulichokipoteza. Nijua anakuhurumia. Nijua anakuhurumia. Bwana asifiwe sana. Acha tuombe Mungu. Bwana asifiwe sana. Weka mkono wako juu. Sema, e Baba, e Baba, unioshe mimi na familia yangu. Rehema zako zinifuate mwaka huu, mimi na jamaa yangu. Utuoshe, utusafishe, tuangalie Baba kwa picha ya rehema zako. Kwa rehema zako Bwana utuangalie leo. Kwa rehema zako ututazame leo. Kwa rehema zako ututazame leo. Mimi na jamaa yangu tumeshindwa, hatuna sheria, tunastahili hukumu, tunastahili hukumu. Niko nakia mbele yako na mahitaji, lakini en realite sina haki nipewe majibu, sina haki nipewe majibu. Matendo yangu haienee, tabia zangu hazienee, sadaka zangu hazienee. Baba, rehema zako, rehema zako zinioshe mimi na jamaa yangu. 1 2 3, omba, piga mikono yako, omba, itisha rehema za Bwana. Mpendwa, hii ombi fupi inaweza kutosha maisha yako pale kwenye huko. Jehova Mungu wa uweza na neema na rehema zote, Baba, hii neno inazama ndani ya moyo wangu tangu asubuhi. Baba, hii neno inazama ndani ya moyo wangu, na ulichokiweka ndani ya moyo wangu Baba, umeniambia leo tulie rehema zako Baba, utuoshe kwa rehema zako Baba, utusafishe kwa rehema zako Baba, tupate kibali tena kwa rehema zako Baba, tupate kibali tena kwa rehema zako Baba, tupate kibali tena kwa rehema zako. Usinipite Bwana, usinipite Yesu, usinipite Bwana, usinipite Yesu, usinipite Bwana, usinipite Yesu. Omba tu, omba, mwambie Baba nioshe, unisafishe. Mwambie Baba naomba rehema zako. Uende mbele za Baba, mwambie Baba mie njole mwenye sistahili. Mwambie Baba mie njole mwenye sistahili. Mwambie Baba mie njole mwenye sienee. Bienye niko nalomba sibistahili. Ile ndoa sistahili ukiangalia matendo yangu. Zile baraka sizistahili ukiangalia matendo yangu. Baba, ukiangalia njia zangu sistahili zile baraka. Baba, rehema zako. Mtu mmoja mwambie Baba rehema zako. Mtu mmoja mwambie Baba rehema zako. Mwambie Baba huruma, rehema zako. Mpendwa, ni maombi machache anaweza kusaidia na kukutoa pale ulipo. Omba, mwambie Baba, fungua kinywa chako, mwambie Baba nihurumie, achilia rehema zako juu yangu. Mwambie Baba nihurumie, achilia rehema zako juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, rehema zako juu ya nyumba yangu mwaka huu Baba, rehema zako juu ya familia yangu, rehema zako Baba juu ya maisha yangu. Inasimama mbele zako, si kwa haki yangu, bali kwa rehema zako, na kuomba unioneshe rehema zako tena mwaka huu, hasa mwezi huu Baba. Baba, Baba, pale nilipokosea, rehema zako juu ya maisha yangu. Pale nilipoanguka, ninyanyue tena Baba. Pale nilipofungwa, nifungue tena. Rehema zako Bwana zizungumze juu ya maisha yangu na juu ya familia yangu kwa jina la Yesu. Piga mikono yako, omba, mwambie Baba rehema zako. Omba, mwambie Baba rehema zako. Mwambie Baba, nilishajaribu kwa kila njia, lakini nahitaji rehema zako. Rehema zako zinioshe Baba. Rehema zako juu ya kanisa letu Baba. Rehema zako Baba juu ya nyumba zetu. Rehema zako juu ya familia zetu. Rehema zako juu ya baba zetu, mama zetu, ndugu zetu, wadogo wetu. Rehema zako Bwana. Wakati ingine Baba, Baba tunastahili hukumu, tunastahili hukumu. Tunachokiomba ni rehema zako Baba. Tunachohitaji ni rehema zako Baba. Tunahitaji rehema zako. Piga mikono yako, mwambie Baba nahitaji rehema zako. Nioshe kwa rehema zako. Mwambie Baba, nioshe kwa rehema zako. Mwambie Baba rehema zako. Mwambie Baba vinapita. Mwambie rehema zako Baba juu yangu. Rehema zako juu ya familia yangu. Bien-aimé, prie. Mmoja mwambie Baba, ukiangalia ya kustahili sistahili.
Mwambie Baba, ukiangalia vya kuenea sienee, lakini nahitaji rehema zako Baba. Rehema zako zitufunike. Rehema zako zifunike huduma yangu Baba, zifunike kanisa lako Baba, zifunike nyumba zetu, zifunike maisha yetu. Rehema zako Bwana, rehema zako Baba, rehema zako Baba, rehema zako Baba, rehema zako Baba. Ombi ya kufuata, wapendwa katika Bwana, andiko ambalo linatupeleka ni hili, Zaburi 125 3e verset inasema hivi: kwa maana fimbo ya uovu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Fimbo ya uovu, wapendwa katika Bwana, iko fimbo ambayo adui shetani kuzimu aliitumia kuharibu maisha yako. Biblia inasema kwa maana fimbo la uovu halitakaa juu ya fungu la wenye haki. Fimbo la uovu. Weka mkono wako juu, sema ee Bwana. Il s'agit de ta vie, ni habari ya maisha yako. Usifikirie wakati mwingine ombi ya nguvu sana ndio itakunyanyua, lakini kuna kitu kinaitwa rehema za Mungu. Mungu akiziachilia leo, unatoka na ushuhuda wako hapa. Weka mkono wako juu, sema ee Bwana, ee Bwana Mungu, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, kwa damu ya Yesu kata kila mkono wa uharibifu juu ya maisha yangu. Kata kila mkono ya uharibifu juu ya jamaa yangu. Kata kila mkono ya uharibifu juu ya ndoa yangu, watoto wangu, kazi yangu, afya yangu, huduma yangu. Usiruhusu fimbo ya uovu kukaa juu yangu. Kwa rehema zako niokoe kabla uharibifu haujanimaliza. Ee Baba, ee Baba, ee Baba, niokoe kabla fimbo ya uharibifu haijaniharibisha, haijanimaliza. Leo hii kwa damu ya Yesu nakata kila mkono ya uovu juu ya maisha yangu. Piga mikono yako, kata kila mkono ya uovu. Kata kila mkono ya uovu Baba. Kata kila mkono ya uharibifu ndani ya maisha yangu. Kata kila mkono wa uharibifu ndani ya maisha yetu. Kata kila mkono ya uharibifu. Hebu shimama pale kwenye uko, shimama, omba. Shimama, shimama, piga mikono yako. Mwambie Baba, kata kila mkono ya uovu. Mwambie Baba, kata kila mkono ya uovu. Omba, mwambie Baba, kata kila mkono ya uovu. Mwambie Baba, kwa rehema zako kata mkono ya uovu. Kata kila mkono ya uovu juu ya maisha yangu, juu ya jamaa yangu. Piga mikono, omba. Omba kama shujaa. Baba, kata kila mkono ya uharibifu. Kata kila mkono ya uovu zidi ya maisha yetu, zidi ya afya zetu. Baba, Baba Mungu, Mungu wa rehema, kwa damu ya Yesu kata kila mkono ya uharibifu juu ya maisha yangu. Kata kila mkono ya uharibifu juu ya maisha yangu. Kata kila mkono ya uharibifu juu ya ndoa ya mama huyo, juu ya watoto wake, juu ya kazi yake, juu ya destiny yake, juu ya afya yake, juu ya huduma yake. Bwana, usiruhusu fimbo lile la uovu likae juu ya watoto wako. Kwa rehema zako Baba, utuokoe kabla uharibifu haujatumaliza. Utuokoe kabla uharibifu haujamaliza maisha ya watoto wako. Baba, kata kila fimbo ya uharibifu. Piga mkono yako, omba. Na kata kila mkono ya uharibifu Nakata kila fimbo ya uovu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nakata kila mkono ya uovu, nakata kila mkono ya uharibifu, kila mkono unaharibisha marelation za dada huyu, kila mkono unaharibisha kazi ya biashara ya huyu baba, inayoharibisha ndoa yake, inayoharibisha familia, inayoharibisha vitu vyetu. Nakata kila mkono ya uharibifu. Piga mikono yako, omba zaidi ya pale. Piga mikono yako, omba. Kata kila fimbo ya uharibifu. Piga mikono yako, omba tu, omba. Omba. Leo hii nakata kila mkono ya uharibifu juu ya maisha ya watoto wako. Kila mkono unaoleta mauti, kila mkono unaleta uharibifu wa afya, kila mkono unaoua na kuharibu marelation ndani ya familia hii, unaoleta mauti ya ghafla, unaoharibisha ndoa, unaoharibisha maisha ya watoto, unaoleta distance na separation. Piga mikono yako, omba. Prie, omba tu, omba. Omba, mwambie Baba, nakata kila mkono ya uovu, roho yoyote iliyoleta uharibifu ndani ya familia yako, ndani ya nyumba yako mwaka huu. Hebu kata ule mkono wa giza unaokuletea shambulizi kwa jina la Yesu. Piga mikono yako, omba. Il s'agit de ta vie, omba. Omba. Kwa rehema zako Baba, kwa rehema zako Baba. Mungu, kabla hii jambo aliyatuharibia maisha, aliharibia kanisa, aliharibia familia za watoto wako. Baba, kata mkono wa uharibifu kwa rehema zako, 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 kwa rehema zako. Weka mkono juu, sema Baba, Baba, kwa rehema zako mwaka huu wa 2026 nipe kibali mbele zako na mbele za wanadamu. Nifungulie milango ambayo hakuna mtu anaweza funga. Fungua milango ya baraka, milango ya kazi, ya mafanikio, ya heshima. Mwezi hii usipite bila mlango kufunguka kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu. Nitembelee Bwana, Baba, nahitaji unizungushe kibali kwa rehema zako. Omba kibali, piga mikono yako. Omba tu, omba. Kwa rehema zako tuzungushe na kibali. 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 Piga mikono yako, omba. Kwa rehema zako tuzungushe na kibali. Kwa rehema zako tuzungushe na kibali. Kwa rehema zako tuzungushe na kibali. Kibali Bwana, kibali Bwana, kibali Bwana, kibali chako Bwana, kibali chako Bwana, kibali chako Bwana.
Kibali chako Bwana, kibali yako Bwana, kibali mbele zako na mbele za watu, kibali ndani ya kazi, kibali ndani ya kazi, kibali ndani ya ndoa, kibali ndani ya maisha. Kwa rehema zako Bwana, tuzungushe na kibali, malango yafunguke kwa jina la Yesu. Kamata ile projet yako, kamata ile projet yako, kamata hayo, weka hayo juu tukiwa wima. Kamata ile vision yako ya hii mwaka, wale ile karatasi yenye uliandika yako projet yako ya hii mwaka, weka hayo juu, weka hayo juu, weka hayo juu. Hivi ndio Mungu anatupeleka leo. Weka hayo juu sana. Ile hitaji yako, ndio projet yako ya hii mwaka ile. Kile kenye unataka Mungu afanye, kile kenye utafuatilia, weka hayo juu sana. Mwambie, Baba, hii projet inakuwa miaka niko napigana nayo kwa nguvu zangu mimi nashindwa, lakini kwa rehema zako, kwa rehema zako na mimi unipe kuirealize hii mwaka. Leta provision, leta provision, leta provision. Ona hii vision yangu ya mwaka huu. Baba, mwisho wa mwaka na mimi ukinitendea hii, ukinifanyizia hii, ndarudia mbele yako na shukrani. Ona hii vision yangu, ona projet yangu, uibariki na iombea kibali. 1, 2, 3, fungua kinywa chako. Kibali yako ifunike projet hii. Kibali yako Bwana ilete provision katika projet hii. Kibali chako Bwana kilete provision. Baba, kibali yako ituletee provision. Kibali yako ituletee provision. Kibali yako ituletee provision. Kibali yako ituletee provision. Ona maono yetu ya hii mwaka. Ona maono ya hii mwaka. Bwana wa neema, nabariki mwezi wa kwanza, nabariki février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre ya hii année 2026. Malango yawe wazi Baba, ututimizie. Malango yawe wazi, ututimizie. Que les portes, Seigneur, s'ouvrent devant nous. Baba, ona hii vision, ona maono ya mwaka huu Baba, ona maono ya mwaka huu Baba, ona maono ya mwaka huu Baba, ona vision ya mwaka huu Baba. Leta majibu Baba, leta majibu Baba, leta majibu Baba, leta majibu Baba. Yesu, leo tulikuandikia barua Baba, Baba, soma hizi agenda, ona mahitaji yenye kwa mwa agenda, soma hivi vikaratasi, ona vikaratasi tulivyokuandikia. Bwana wa neema, mwaka huu Baba tunahitaji ulete provision mwaka huu kwa rehema zako. Mwambie Baba, weka mkono juu, sema Baba, kwa rehema zako unitimizie mwaka huu kwa jina la Yesu. Amen. Kaa chini. Acha niombee. Tia ile karatasi yako juu na mimi niombee. Baba uliyeniita leo, niambia Baba, nikumbushe watoto wako rehema zako. Sababu ya hii rehema zako unaweza kuwatosha fasi kwenye nguvu zao zimeshindwa. Samaki alikuwa mwenye nguvu, lakini kupitia rehema zako ulimtosha Yona ndani ya tumbo ya samaki. Ulimrudishia tena kazi, ulimpatia tena mission mpya, akarudishiwa bahati ya pili. Na kuonesha hizi projet zote zenye zinainuka. Bamoya biko na masenka balishapima na hizi projet banashindwa. Wengine biko na miaka 2, miaka 3. Hii mwaka huu ulete provision, ulete embouteillage ya provision kwa wale wanaojenga, ulete embouteillage ya provision Kwa wale wanaokuwa na maono ya kufanya kazi, ya kusomesha, maono ya ndoa, leta wale wachumba wanaochelewa. Baba, kwa wale walio na maono ya huduma, ongeza utakaso, ongeza neema, malango yafunguke, fungua milango kushoto, kuume na ngambo yote maisha. Kwa jina la Yesu, mwaka huu tutafika mwisho wa mwaka tuko na kurone kukichwa kusema Mungu ametutimizia vision za maisha yetu. Kwa jina la Yesu, amen. Shangilia Yesu.